Neno lako.
We pray in Jesus' name
Tunaomba katika jina la Yesu
that you speak to us through your servant.
kwamba utunenee kupitia mtumishi wako.
Let your word be directed to us to teach us, to rebuke and to guide.
Wacha neno lako lielekezwe kwetu, kutukemea, kutufunza na kutuongoza.
As we raise our brother up
Tunapomuinua ndugu yetu juu,
to speak only that which will come from you.
ayanene yale ambayo yametoka kwako.
We invite you in the presence of the Holy Spirit
Tunakualika na uwepo wa Roho Mtakatifu uwe nasi.
to be with us. In Jesus' name, we pray and believe.
Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
And we put our hands together and welcome Elder Mureithi
Tushikanishe mikono yetu tumkaribishe mzee wa kanisa Mureithi
to give us the word of God.
kwa kutuletea neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Welcome.
Karibu.
And God bless you.
Mungu akubariki.
You are smart, eh?
Wewe uko sawa. Amen. Amen. Amen.
Thank you, Pastor. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana na asifiwe.
Kama unaniona nipigie mkono.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to thank God this afternoon
Ninamshukuru Mungu adhuhuri hii ya leo
because this is the day that the Lord has made.
kwa sababu hii ndiyo siku Bwana ameandaa.
And He has made this day for you and for me.
Na ameiandaa siku hii kwa ajili yako na mimi.
And He has something that He has for us today.
Na ako na jambo kutuhusu sisi.
Allow me to thank and appreciate our bishop
Nikubalie nimshukuru askofu wetu
because he has given my family an opportunity to serve in this church.
kwa sababu ameipatia jamii yangu nafasi ihudumu mahali hapa.
And that is something that we don't take lightly because he has given us a platform to thrive and to grow ourselves in the work of God.
Na hilo ndilo jambo hatuwezi kuchukua hivi hivi kwa sababu ametupea sehemu na nafasi ya kuinuka na kuendelea.
So I would want that we put our hands together.
Nimewauliza tushikanishe mikono yetu, tumpigie askofu wetu makofi
We clap for our bishop, who has been very supportive to me, my family, and indeed all of us.
ambaye amekuwa amenishikilia jamii yangu na kila mmoja wetu.
Thank you so much, Bishop.
Asante askofu.
And also we would thank our mom also.
Na pia ninamshukuru mama yetu.
Naomba tumpigie makofi.
We clap for him.
Aha. Asanteni sana.
Hey.
Tuwapigie pastor wetu makofi na wazee wa kanisa.
Our pastors, we clap for them.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Allow me that I have very short time to bring the word of God to you.
Nikubalie kwa sababu niko na wakati mfupi wa kulileta neno la Mungu kwako.
Allow me to now bring the word of God.
Nikubalie tuingie katika neno la Mungu.
The theme of our service today,
Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo,
the theme of our service today,
ujumbe wangu siku ya leo,
the theme of our service today,
ujumbe wa ibada yetu siku ya leo
is compassion.
ni hali ya kuhurumiana.
And we have been informed few Sundays that has passed
Na tumejulishwa Jumapili kadhaa ambazo zimepita
that today we are going to have a service of compassion.
kwamba siku ya leo itakuwa ibada ya kuoneshana huruma.
And I want to speak about compassion.
Na nataka kunena juu ya huruma.
So allow me to read the word of God in the book of Luke,
Nikubalie nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka,
Luke 10,
Luka 10
verse 25.
mstari wa 25.
Luke 10, verse 25.
Luka mtakatifu 10 mstari wa 25.
I would love it if somebody gives that on our screens.
Ningependelea kama mtu ataiweka katika runinga zetu.
And then I will allow our brother Gathogo to lead for us in Kiswahili.
Na ninaendelea kusoma kwa Kiswahili. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? 30. Yesu akamjibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtuza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampe mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe? Katika hao watatu ni nani yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyekuwa kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanywe hivyo hivyo.
Praise the Lord.
Amen.
Who we are today,
Sisi ni akina nani leo?
we are a product of God's mercy.
Sisi ni mazao ya huruma zake Mungu.
We are products of God's compassion.
Tumetokana na huruma zake Mungu.
Were it not for God, we would not be the way we are today.
Kama sio Mungu, hatungekuwa jinsi tulivyo siku ya leo.
In John chapter 3 verse 16,
Yohana wa 3:16,
the Bible says that for God so loved the world
Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
that he gave his only begotten Son,
kwamba alimtoa mwanaye wa kipekee,
that whosoever believes in him
na yeyote atakayemwamini hataangamia, lakini atapata uzima wa milele.
shall not perish, but have eternal life. God was compassionate to us.
Mungu alituhurumia,
And for that reason, he gave his only begotten Son.
na kwa sababu hiyo akamtoa mwanawe wa kipekee.
And for that reason, that is where we are standing today.
Na kwa sababu hiyo ndiyo sababu tumesimama siku ya leo.
And the Bible tells us that God's mercies are new every morning.
Na Biblia inatuambia kwamba huruma za Mungu ni mpya kila wakati.
He continues to be compassionate to us every day.
Yeye hutuhurumia siku baada ya ingine.
Actually, we don't stand because we are good.
Hatusimami kwa sababu sisi ni wazuri.
We don't thrive because of our efforts.
Hatuendelei kwa sababu sisi tuko na nguvu sana.
We don't continue in life because of our determination.
Hatuendelei sana na maisha kwa sababu ya ukakamavu wetu.
But majorly, it is because of God's love and mercy.
Lakini sana ni kwa sababu ya huruma na rehema zake Mungu.
And because of the compassion of God.
Na huruma hizo na rehema hizo zake Mungu.
And because God is compassionate to us,
Na kwa sababu Mungu hutuhurumia,
he has allowed us to thrive in our areas of duty.
ametukubalia tunawiri katika nyakati na katika hali zile ambazo tunafanya.
He has allowed us to thrive in our communities
Ametuwezesha kunawiri katika jamii zetu
because of his mercies and his compassion.
kwa sababu ya huruma zake na rehema zake kwetu.
During his ministry, Jesus Christ showed compassion to the people around him.
Wakati wa huduma yake, Yesu alidhihirisha huruma kwa wale watu ambao walikuwa wamemzingira.
What is compassion?
Huruma ni nini?
Compassion is a feeling of deep sympathy
Huruma ni hisia ya kuhisi unamhurumia mtu,
and a concern for the suffering of others.
na wazo na kujukumika kwa sababu ya wengine ambao wanaumia.
It recognizes It involves recognizing somebody else's suffering,
Inahusisha kutambua mtu mwingine ambaye anaumia,
empathizing and sympathizing with them
kumhurumia na kusimama na kutembea na yeye kwa sababu ya mapito ambayo anapitia.
because of their experiences. And actually that prompts you to give or to offer service
Na ndio sababu inakusukumia kupeana jukumu zako
or to give a helping hand.
ama kusaidia.
It is a feeling, sharing a feeling with others.
Ni kushiriki hisia na watu wengine.
By the way,
Kusema ukweli,
what we are today,
vile jinsi tulivyo siku ya leo,
we are not of our own.
hatuko jinsi, sisi sio wetu wenyewe.
Our lives have been given by God
Maisha yetu yamepatianwa naye Mungu
so that we can be able to serve others.
na ili tuweze kuwahudumia wengine.
Jesus
Yesu
served the people around him.
aliwahudumia wale watu ambao walikuwa wamemzunguka.
God was compassionate, and he has continued to be compassionate to us.
Mungu alijawa na huruma na ameendelea kutuhurumia sisi.
Desmond Tutu,
Huyo Desmond Tutu ambaye alikuwa kuhani wa South Africa, Desmond Tutu akasema,
Archbishop Desmond Tutu, alisema hivi, that I am because you are.
mimi niko kwa sababu wewe uko,
And because you are, I am.
na kwa sababu uko nami pia niko, na pamoja sisi ndio.
And together we are. I don't know whether you got that.
Sijui kama umepata hiyo.
That I am because you are.
Mimi ni kwa sababu wewe uko,
And because you are, so I am.
na kwa sababu wewe uko nami pia niko,
And therefore, we all are.
na kwa hivyo sisi wote tuko pale.
This simply tells us that God has created us
Hii kwa njia rahisi inatuambia kwamba Mungu ametuumba
and he has allowed us not to thrive on our own.
na ametukubalia tusinawiri tu kwa uwezo na nguvu zetu.
You cannot exist by your own in isolation.
Hatuwezi ishi kwa kando kwa njia zetu wenyewe,
But God has given you brothers and sisters around you
lakini Mungu amekupatia wadugu na wadada wamekuzunguka, na ili unawiri wakiwa,
so that through them you are. And so through them you can be.
na ili kupitia wao uwe jinsi ulivyo.
There is no man in history
Hakuna mtu katika historia
who has lived on his own in isolation.
ambaye ameishi kivyake kando,
But we are interconnected between us.
lakini tumeshikanishwa katikati mwetu.
I give an example.
Wacha nipatiane mfano.
When you are looking for a job, if you are working,
Wakati unapotafuta kazi,
chances are high that you got the job through somebody who knew you.
inawezekana kuwa kwamba ulipata hiyo kazi kupitia mtu aliyekufahamu.
And that happens to be the case.
Hiyo ndio jambo.
You cannot wake up one morning and you give yourself work.
Huwezi amuka asubuhi moja tu na ujipatie kazi.
And therefore, you cannot live on your own.
Na kwa hivyo hauwezi ishi kwa njia zako tu.
Having identified that Jesus
Kutambua hiyo, Yesu
lived with the people during his time.
aliishi na watu wote wakati wake.
In Matthew 14:14,
Mathayo 14:14.
one day Jesus looked at the multitude
Siku moja Yesu akauangalia umati
and he was moved with compassion.
na akaguzwa na huruma.
And the Bible tells us that he healed the sick.
Na Biblia inatuambia Yesu akamponya aliyekuwa mgonjwa.
When he looked at the hungry people,
Wakati alipowatazama waliokuwa na njaa,
the Bible says in Matthew 9 verse 36,
Mathayo 9 mstari wa 36 inatuambia
but when he saw the multitude,
wakati alipoangalia halaiki ya watu
he was moved with compassion for them
aliguzwa na huruma juu yao,
because they were harassed and helpless.
kwa sababu walikuwa wanasumbuliwa na hawana uwezo,
And the Bible tells us, like sheep without a shepherd.
kama kondoo asiye na mchungaji,
So he fed the hungry.
na akawapatia chakula ambao walikuwa na njaa.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
Today,
Leo
as we talk about compassion,
tunaponena juu ya kitendo cha huruma,
we are talking about helping or giving a helping hand to others.
tunaongea juu ya kumsaidia ama kunyosha mkono wako msaidie mwingine.
God has given you a lot.
Mungu amekupatia zaidi.
And in actual sense, some of which you don't even need.
Na kusema ukweli, hata wengine zingine hatuhitaji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
If you are together, show me by raising your hand.
Kama tuko pamoja, inua mkono wako juu.
Let me ask you, how many people had dinner tonight?
Wacha niwaulize, wangapi walikula chakula jana jioni?
Yesterday night? How many had dinner yesterday night?
Wangapi walikula jioni?
Okay. How many people prepared dinner yesterday night?
Wangapi waliandaa chakula cha jioni jana?
Did you get me? How many prepared? Maybe you ate outside, but how many prepared dinner in their house yesterday night?
Pengine ulikula nje, lakini wangapi waliandaa chakula chao cha jioni jana?
And how many of us ate and had something left?
Na wangapi kati mwetu walikula na wakabakisha?
How many?
Wangapi?
Did you leave anything?
Ulibakisha kitu?
Okay. Na ninajua kwenye takataka inaokotwa jana ama leo. Ni wangapi wamepeleka any food stuff kwa dustbin yesterday ama leo? Mkono juu? Inua mkono. We are not judging you. We are not judging you. You took a rotten fruit kwa dustbin.
Ulipeleka tunda ambalo lilikuwa limeoza kwa takataka,
A rotten fruit kwa dustbin. Kwa sababu haikuwa na mtu wa kukula, it became ilirot kwako kama haijakuliwa. Ama you took some leftover ugali kwa dustbin. Ni wangapi wamefanya hivyo in the course of the week?
ama uliweka ugali uliobakisha kwa takataka.
You want to mean I'm alone? How many? Raise up your hand. We are not judging you.
Ni wangapi? Hatukuhukumu.
How many are...
Kama ulibakisha ugali,
Okay. Okay. I want to give you a story.
Nataka kupatia hadithi.
When I was looking to marry my wife,
Wakati nilipokuwa nikitazamia kuoa mke wangu,
na kumfuatilia pole pole,
and following her slowly by slowly, siku moja nikaingia kwa nyumba yao
one day I got to their house and mom served me food.
na mama yake akampatia chakula.
Akanipatia mimi. Are we following? Are we together? She served me food one evening.
Akampatia chakula jioni moja.
And like an African man
Na kama mwanaume wa Kiafrika
who want to prove himself,
ambaye anataka kujidhihirisha ni yeye,
I ate three quarters
nikakula thuluthi, akakula nusu ya hiyo chakula, akakula 3/4 hiyo chakula,
of the food. I see nusu, three quarters, three quarters. And I left a quarter like a man.
na nikabakisha hiyo sehemu kama mwanaume.
Fortunately or unfortunately,
Kwa bahati mbaya ama kwa bahati,
Mom came to collect the plate.
mama akaja kuchukua sahani
And she found a quarter that has been left.
na akapata sehemu hiyo ambayo ilikuwa imebaki kwa sahani.
The mother she is,
Hata akiwa mama vile yako, akaniambia, Mureithi,
and she told me, Mureithi, God doesn't like waste.
Mungu hapendezwi na kupoteza poteza.
And wherever you are, is that true?
Ni kweli.
And she continues to repeat that word even today.
Na amekuwa akiendelea kuyakariri haya maneno mpaka siku ya leo.
And Bishop can bear me witness. Mom always tells us,
Na askofu anaweza nishuhudia.
God doesn't like waste.
Kila wakati anatuambia kwamba Mungu hapendezwi na kupoteza poteza.
Did that get to you? Since that day,
Kutoka siku hiyo,
my wife is here, she can bear me witness.
mke wangu ako hapo anaweza shuhudia,
I have never, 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 since that day,
sijawahi kutoka hiyo siku,
close to 20 years ago, I have never left a single thing on a plate.
miaka karibu 20 imepita, sijawahi bakisha kitu chochote kwa sahani yoyote ambayo nimepatana nayo.
Mohoro and myself belong to one team.
Timu hiyo iko na watu wengi kwa sababu Muhoro wako ndani.
We eat to finish.
Wanakula kumaliza.
If you give me food, I will eat all the food.
Zote zile unapomwekea kwa meza anamaliza.
And if I feel that I'm not going to finish the food in one way or the other,
Na nikisikia kwamba tumbo imejaa siwezi maliza chakula kwa njia moja ama ingine,
nitakwambia gawagawa kidogo, but I cannot leave food on the plate.
lakini siwezi nikabakisha chakula kwa sahani.
Was that good advice?
Ilikuwa maagizo mazuri.
Was that good advice?
Ilikuwa maagizo mazuri.
Was that good advice? Why don't we clap to our reverend because of that advice?
Ilikuwa maagizo mazuri. Situpigie awamamu makofi kwa sababu ya ushauri huo.
And I want to encourage all of us.
Na ningelitaka tujitie nguvu sisi wote.
As you eat and drink to your fill,
Unapokula na kukunywa kwa ujazo wako,
as we eat and take our kids outside there,
tunapokula na kupeleka watoto wetu huko nje,
I want to believe after service,
Ninataka kuamini baada ya ibada wengine wetu
some of us will take their kids out here for a pizza.
watapeleka watoto wao wakule pizza huko nje,
They will take their children there to eat kuku.
watawapeleka huko nje wakule huko.
Others will find themselves eating nyama choma.
Wengine watajipata wakikula nyama choma, na ni vyema hivyo.
And that is very good. But remember, there's somebody outside there.
Lakini kumbuka, kuna mtu aliye nje huko,
And even could happen that we have somebody inside our service today.
na pengine yawezekana hata tuko na mmoja wa hao watu katikati mwa ibada yetu leo.
As we talk about eating and leaving food,
Na tunaponena juu ya kukula na kubakisha mabaki,
it's like we are in two different worlds.
ni kama tuko katika dunia tofauti, kwa sababu kwao
Because for them, they have nothing. They have no hope of eating something today.
hawana tumaini ya kukula kitu siku ya leo.
I have been to a kijiji down here.
Nimetembea katika kijiji hichi
And I have found children down here.
na nimewapata watoto hapa chini.
And a kid learned to me the other day.
Mtoto akakutana nami siku ingine,
And the young boy told me that we have not eaten for 2 days.
akaniambia siku mbili hatujawahi kula.
And I remembered at my house, or in my house,
Na ninakumbuka katika nyumba yangu,
I don't even know what is being cooked, what is going to be cooked tomorrow, because I think we have plenty.
kwa sababu hata sifahamu ni nini napikiwa, nini itapikwa kesho, kwa sababu tuko nazo.
But somebody outside there
Mtu aliye nje huko
is suffering because they cannot afford a plate of food.
anaumia kwa sababu hawezi pata sahani ya chakula.
As much as God is so passionate to us,
Vile Mungu anayetuonea huruma,
God is calling you and I
Mungu anakuita wewe na mimi
to be passionate to others.
tuwe watu wa kuhurumiana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
God is calling us to be passionate to one, compassionate to one another.
Mungu anatuita tuhurumiane.
And when you are compassionate,
Na wakati unapohurumiana
you'll be able to identify somebody who is in need.
utaweza kutambua yeyote aliye katika hitaji.
Sometimes those people come to the church or to the church office,
Wakati mwingine hawa watu wanakuja katika ofisi ya kanisa
and they say that I don't have food.
na wengine wanasema sina chakula siku ya leo.
As we eat to our full,
Na tumekula ya kutosha, mwingine huko nje hana.
somebody out there has no food. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is why this service has been prepared today.
Na ndio sababu ibada hii ya siku ya
Those people who are less privileged.
na ili tuonyeshane huruma kwa wale watu wengine ambao wako katika hitaji.
The Bible says that the poor or the less privileged will always be with us.
Biblia yasema, Biblia inatuambia kwamba maskini kila wakati watakuwa nasi.
Proverbs 11:25.
Mithali 11:25 says,
Inasema hivi, a generous man will prosper.
mtu mkarimu atanawiri.
Whoever refreshes others will be refreshed.
Anaye wacha nisome.
I repeat, 11:25. A generous man or a generous person will prosper. Whoever refreshes others will be refreshed.
Mithali 11 mstari wa 25 inasema, nafsi yangu ya mtu amkarimu itawadishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, awanyimaye watu nafaka watu watamlaani.
Amen.
Amen. Azushaye nafaka baraka itakuwa kichwani chake.
That if you become generous with other people,
Ukikuwa mkarimu kwa watu wengine,
God will be generous to you.
Mungu atakuwa mkarimu kwako.
And God will command generous people to come your way.
Na Mungu atalazimisha watu wakarimu wakuje pande yako.
If you refresh others,
Unapowakarimia wengine, Mungu atakukarimia.
God will refresh you. Praise the name of the Lord.
Amen.
I came through another text of the Bible,
Nilipitia kifungu kingine cha Biblia
and this text changed my life completely.
na kifungu hicho kikabadilisha maisha yangu kabisa.
Several years ago, I read the book of Matthew 25,
Miaka kadhaa iliyopita nilisoma kitabu katika kitabu cha Mathayo 25
from verse 31 to 46.
kutoka 31 mpaka 46.
And I want us to go through that portion of the scripture.
Na nataka tusome kifungu hicho.
Matthew 25,
Mathayo 25
31.
Mstari wa 31 mpaka
I'm reading from the screen. Maybe you can follow. When the Son of Man comes in his glory, and all angels with him, he will sit on his throne in heavenly glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate people one from another, as a shepherd separates sheep from goats. He will put sheep on the right, on his right, and the goats on his left. I hope we are following one another. That when the Son of Man comes,
mwana Adamu atakapokuja
he will separate people one from another.
atatenga watu mmoja kwa mwingine.
The way I'm understanding is that he will separate people into groups.
Vile na ifahamu ni kwamba atatenga watu na vikundi.
And he is giving an analogy of a shepherd separating sheep from the goats.
Na anatupatia mfano wa mlinzi anapotenganisha mbuzi na kondoo.
And verse 33, please go back. Verse 33, he says that he will put the sheep on his right and the goats on his left.
33 inasema
Continue. Then the king will say to those who are on his right. Who are on his right?
ni wagani walio upande wa kulia?
Kama tunafuatana. The king will say to those on the right, come, you who are blessed by my Father. Take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. Those are the people on the right.
All right.
Continue. Then Jesus continues to say, for I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in to your house. Continue. I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Are we together?
Yes.
Aha. Continue. Then the righteous will answer him. Now let me ask a question.
Wacha niwaulize swali.
At this point, where are the righteous?
Mpaka hapo wenye haki wako wapi?
Where are the righteous?
Wenye haki wako wapi?
Where are the righteous?
Wenye haki wako wapi?
If you are following the reading, where are the righteous at this point?
Kama unafuatilia
They are in the kingdom of, and they will ask, then the righteous will answer him, Lord, when did you see me?
wako katika ufalme wa Mungu.
When did we see you hungry and fed you? Or thirsty and we give something to drink? Continue. When did we see you a stranger and invited you in? Or needing clothes and we clothed you? Continue. And Jesus responded, when you did, unafanya ile kitu. We are on verse 30. I don't have my specs. Is it 30 or 39?
39.
39. When did we see you sick or in prison and go to visit you? Ni wao wanauliza Yesu, wanamuuliza tulikuona lini jela tutakuja kukutembelea? Ni siku gani tulikuona bila ukiwa hungry and we fed you? When did we encounter you ukihitaji maji tukakupea maji? Continue verse 40. Then the king will reply, I tell you the truth. Whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did it for me. Continue. Then you say, I don't want to go to those on the left, but you can read for yourself.
Naweza jisomea.
The goats, eh? I don't want to talk about the goats. I want to talk about wale ambao walikuwa on the right.
Sitaki kunena juu ya mbuzi.
Jesus,
Yesu,
you know, there's some things that are hidden.
unajua kuna mambo ambayo yamefichika.
And they are, it's not clear to me from this this verse.
Haiko wazi kwangu sana kupitia kifungu,
Because this verse has not mentioned anything about righteousness. It hasn't mentioned anything about prayer. It hasn't mentioned about service of God. It hasn't mentioned about many other things that we think. It hasn't even mentioned about sin.
kwa sababu kifungu hicho hakijanena mambo mengi ya yale tungedhani.
But it's talking about us, the way we carry ourselves
Inaongea juu ya jinsi tunapofanya mambo
and the way we treat others of us that are when they are in need.
na vile tunashughulikia wengine wakati wako katika hitaji.
And Jesus gave an example of a shepherd.
Na Yesu akatupatia mfano wa mwenye,
And he said, oh, when that day comes,
na anatuambia kwamba wakati siku ile itakapokuja,
when I come down in glory
nitakapokuja
with all my angels,
na malaika wangu,
I will separate people from one another.
nitawatenga, kuwatenganisha watu mmoja na mwingine, na nitawaweka katika vikundi viwili,
And I will separate them in two groups. Like the way the shepherd separates the goats and the sheep.
kama vile mchungaji anapotenga kondoo na mbuzi.
And the sheep will be on the right,
Kondoo watakuwa katika mkono wa kulia na mbuzi watakuwa katika mkono wa kulia.
and the goats will be on the left. And Jesus was teaching and he said
Na Yesu akawafunza akisema,
that I was hungry one day.
nilikuwa na njaa siku moja.
And I want to believe that we have hungry people in our midst.
Na ninaamini kwamba katikati mwetu tuko na watu walio na njaa.
I want to believe that we have people who are hungry or needy in the society around us.
Na nina habari kwamba kuna watu ambao wako na njaa na mahitaji katikati mwetu.
And because God has called us to make impact in the society around us,
Na kwa sababu Mungu ametuita tuwe na matokeo katika watu ambao wanazunguka, anatuita na ili tuishi, tukae katika laini ya huruma.
then God is calling us to a life of compassion. God is calling you and I to live a life of sympathizing with others.
Mungu anatuita tuishi maisha ya kuhurumiana.
Our brother Jenga is calling us for a pre-wedding this afternoon.
Ndugu yetu anatuitia pre-wedding adhuhuri ya leo.
But I can tell you,
Akina Zawabia wengine wetu
some of us will not even be compassionate to Jenga.
hawatakuwa na huruma juu ya Jenga,
And after the service, they will leave as nothing has happened.
na baada ya ibada wataondoka kama hakuna kitu kinaendelea.
But if God has blessed you,
Lakini kama Mungu amekubariki mpaka hapo,
at this point, Jenga is one of the list of the brothers.
hawa Jenga ni mmoja wa wale ambao tunatazamia, na Mungu anatuita mimi na wewe
And God is calling us, you and I, to be compassionate to our brother.
tuwe na huruma juu ya ndugu yetu.
The early church,
Kanisa la kitambo,
the Bible says in Luke 2:42
Biblia yatuambia katika Luka 2:42,
that they lived and continued together in the teachings of the apostles.
waliishi na kuendelea kujifunza katikati mwao mafunzo ya neno lake Mungu,
And they continued in fellowship.
na wakaendelea katika ushirika,
And they continued breaking bread together.
na wakaendelea kuvunja mkate pamoja.
And the Bible continues to say that they used to sell their property so that they can share among themselves in accordance to their needs.
Na Biblia yaendelea kusema kwamba walizoea kuuza mali yao na ili washiriki mali yao kiumoja.
That is why Desmond Tutu said
Na ndio sababu Desmond Tutu alisema,
that I am because you are.
mimi niko kwa sababu wewe uko,
Because we are connected.
kwa sababu tumeshikamana,
Brothers and sisters and friends.
ndugu na dada na marafiki.
God is calling us to have mercy upon each other.
Mungu anatuita tuhurumiane.
If you find your brother in need,
Ukipata ndugu yako akiwa katika haja,
please, as God has enabled you,
tafadhali uliza, Mungu amekusaidia?
as much as God has enabled you, if God has blessed you, make sure that you offer a helping hand.
Kama Mungu amekusaidia, Mungu amekubariki, hakikisha kwamba umemsaidia,
Because equally, you stand because of other people.
kwa sababu wewe unasimama juu ya watu wengine.
Jesus said that I was hungry and you gave me food.
Yesu akasema, nilikuwa na njaa na ukanipatia chakula,
I was thirsty and you gave me water.
nilikuwa na kiu na ukanipasha maji,
I was naked and you clothed me.
nilikuwa uchi na ukanivalisha,
I was in prison and you came to look after me.
nilikuwa jela na ukakuja kuniangalia,
I was in hospital and you came looking after me.
nilikuwa hospitalini ukaja kunitazama.
And for that reason, the Bible says,
Na kwa sababu hiyo neno la Mungu linasema Yesu
Jesus teaching, when he was teaching, he taught the sheep to enter into the joy of the Father.
alipokuwa akifunza Alifanya kondoo waingie katika furaha ya Baba.
Why? Because they participated in helping a brother.
Ni kwa sababu walihusika katika kumfurahisha ndugu.
I don't know,
Sijui,
but God might use this as a parameter
lakini Mungu anaweza tumia kipimo kama hiki kukuhukumu,
to judge you. Because I want to believe these words were written to us by the Holy Spirit.
kwa sababu nataka kuamini neno hili tuliandikiwa na Roho Mtakatifu,
And this word was written through inspiration.
na neno hili liliandikwa kupitia uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu.
And ever since I knew that God is interested in my service for others,
Na tangu nijue kwamba Mungu anatazamia msaada wangu kwa wengine,
the way I deal with the people, helping them changed that day on.
jinsi nilivyokuwa nikihudumia watu wengine kutoka wakati huo nikabadilika,
And I'll give myself to offer service to others whenever need be.
na nimejitoa mimi mwenyewe kutoa huduma kwa wengine popote nihitajikapo, kwa sababu Mungu ameniita
Because God has called me. And God has given me whatever He has given me
na Mungu amenibariki na chochote amenibariki nacho,
as a steward to take care of what God has for me,
kama mwelekezi na anayetawala kile ambao ananiaminia,
that I may become a blessing to other brethren.
na ili nikuwe baraka kwa wengine.
God has given you the energy you have today.
Mungu amekupatia nguvu ulizo nazo siku ya leo, amekupatia uwezo ulio nao siku ya leo.
God has given you the strength that you have today. That strength is not your own.
Hiyo nguvu sio yako tu.
That joy that God has given you,
Furaha ambayo Mungu amekupatia si yako tu,
it is not your own. He has given you on trust that you may become a blessing to other people.
amekupatia kwa kuaminia ili uwe baraka kwa wengine.
And God is calling us today that we may be impactful in the lives of others,
Na Mungu anatuita siku ya leo ili tuwe msaada kwa maisha ya wengine,
so that we can bring a difference in the society that we are living in.
na ili tulete tofauti katika jamii tunayoishi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
If you are feeding and feeding and you are full, your family is well and everything is well,
Kama unakula unajaza na familia yako iko sawa, mwingine huko nje
somebody outside there is suffering because they cannot afford food.
anaumia kwa sababu hawezi weza kupata chakula.
The other day I drove from Thika Road and passed the tunnel from Pagani heading to Aga Khan.
Siku ingine niliendesha gari kutoka Thika Road nikaelekea njia ya Aga Khan.
Several times I have driven there.
Mara nyingi nimepitia huko,
And there's a man that sleeps under that tunnel.
na kuna mtu ambaye hulala katika hiyo shimo.
On the side, on the right side, there's a man that sleeps there.
Upande wa kulia kuna jamaa hulala pale.
I passed there at around 1 p.m., 1 a.m. in the morning. I found that man sleeping there.
Napitia hapo saa 7 ya usiku napata jamaa amelala pale.
And the other day I was coming from Thika Road. I purposely passed that route so that I can see if that man is there.
Na siku ingine nikipita Thika Road nikapitia pale na ili nihakikishe kama yule jamaa yako pale.
I wished that I could stop at the tunnel
Natamani kama ningeliweza kusimama katika shimo lile na ili niweze kuona ni nini naweza fanya.
so that I can talk to that man and see what I can do. And I pity that man. I sympathize with him.
Nilimhurumia na nikamhurumia huyo jamaa.
We have men and women in our estate,
Tuna wanawake na wanaume katika vijiji zetu wanaishi mahali tunapoishi, lakini hawajabahatika vile.
living wherever we are living. But they are less fortunate. It is not that you have given God anything.
Si kwamba tumempatia mtu chochote, Mungu chochote,
Or have you given God a piece of land so that you can be who you are today?
ama kuna shamba umempatia na ili ukue vile ulivyo siku ya leo.
Did you write God a check of 100,000 so that you can be who you are today?
Ulimwandikia Mungu sheki ya 100,000 na ili uwe vile.
It is just by the mercies of God.
Ni kwa huruma zake na rehema zake Mungu.
It is just by the compassion of God
Ni kwa huruma zake Mungu
that you are who you are today.
kwamba uko jinsi ulivyo siku ya leo.
And today God is calling us
Na leo siku ya leo Mungu anatuita
that we can extend that heart of mercy to other people.
na ili tunyoshe huo mkono wa huruma kwa watu wengine.
Every day, every week.
Kila siku, wiki baada ya ingine,
People come to our compound here.
watu wanakuja katika hapa kanisani.
If you'd ask Pastor Jackson, the many people that come in our compound,
Ukimuuliza mchungaji Jackson, watu wangapi wanakuja mahali hapa
begging and asking if they can get a packet of unga.
wakiomba, wakiuliza kama wanaweza pata tu unga moja tu.
Others, we will go to our bishop.
Wengine wanaenda kwa askofu,
Somebody goes to bishop and he said, now my daughter or my son have been chased out of school. I have nothing to offer.
wengine wanaenda kwa askofu Anamwambia mtoto wangu amefukuzwa shule, sina lolote la kumpatia.
And many times Bishop has found himself paying school fees for people he doesn't even know.
Na wakati mwingine askofu anajipata amelipa karo kwa watoto ambao hafahamu.
God is calling us.
Mungu anatuita.
We have only one Sunday in the whole year
Tuko na Jumapili moja tu kwa mwaka
that we are supposed to give ourselves and be passionate to our neighbors.
ambayo inatupasa tuwe na huruma kwa majirani zetu.
And Jesus is calling them the least of our brothers.
Na Mungu anawaita
The least of our brothers.
walio chini ya ndugu zetu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And through the office and the guidance of our bishop,
Na kupitia ofisi ya askofu wetu,
our elders and our pastors prepared this day
wachungaji wetu na wazee wetu wakaandaa siku ya leo.
so that we come.
Na ili tuje,
And Pastor Ngombe has been telling us we come with our unga, we come with money, we come with dry, dry food.
na mchungaji wa ng'ombe ametujulisha kwamba tuje na fedha, chakula ambazo ni kikavu, vitu kama hizo.
Oh, unto you if you forgot.
Ole kwako kama wewe ulisahau.
Kwa sababu sheria ya Kenya inasema forgetting is not a what?
A defense.
It's not a defense. And my prayer is
Kusahau sio kinga. Ombi langu ni
that you don't fail doing this.
huwezi kosa kufanya hii.
Do you risk finding yourself on the left hand?
Ujipate, unaweza jipata katika mkono wa kushoto.
But I pray that God may help us
Lakini naomba kwamba Mungu atatusaidia
so that one day Jesus
kwamba siku moja Yesu ataniambia, ingia,
will say to me, enter. I was hungry,
nilikuwa na njaa
you gave me food.
ukanipatia chakula.
One day, the teachers of the law came to Jesus.
Wakati mmoja, siku moja, wenye sheria wakaja kwake Yesu.
And one of them asked Jesus,
Na mmoja wao akamuuliza Yesu, Yesu,
Jesus, you've been teaching about the kingdom of God.
umekuwa ukifunza juu ya ufalme wa Mungu,
What can I do
nifanye nini na ili nirithi ufalme wa mbinguni?
to inherit eternal life? And I want to believe that these men,
Ninataka kuamini kwamba huyu mtu,
because the Bible calls them the expert of the law,
kwa sababu neno la Mungu linawaita wachanganuzi wa sheria,
they understood the laws of Moses to the letter.
walifahamu sheria za Musa kisawasawa.
And so they came to Jesus asking Jesus,
Na hivyo wakaja kwake Yesu akamuuliza,
what can we do to inherit the kingdom of God?
nifanye nini nirithi ufalme wake Mungu?
Jesus answered
Yesu akawajibu mambo mawili:
two things. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your might.
mpende Mungu wako na moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote na mawazo yako yote.
Thing number one, you love your God
Ya kwanza, mpende Mungu wako
with all your soul, with all your strength, with all your might.
na moyo wako wote na nguvu zako zote na roho yako yote.
And I want to believe that you love your God. Do you love your God?
Na ninaamini kwamba unampenda Mungu wako, unampenda
Do you love your God? Do you love your God with all your heart?
na moyo wako wote,
Hey, say like you mean it. With all your heart, with all your strength,
na moyo wako wote, na nguvu zako zote na mawazo yako yote.
with all your might. Thing number two,
Ya pili,
love your neighbor as you love yourself.
mpende jirani yako jinsi ujipendavyo.
This is the hardest thing to do.
Hii ndio gumu zaidi ya kutenda.
But Paul, writing to one of the churches,
Lakini Paulo akiwaliandikia kanisa moja akasema,
he said this, that how can you say that you love God that you have never seen?
unaweza semaje unamjua Mungu ambaye hujawahi muona, unampenda Mungu ambaye hujamuona,
Yet you don't love your neighbor whom you live with every day?
na ambapo hauwezi ukampenda jirani ambao mnaishi na yeye kila siku?
Jesus said, love your neighbor as you love yourself.
Yesu akasema, mpende jirani yako vile ujipendavyo.
In a way of justifying himself,
Kwa njia ya kujitoshelesha,
the expert of the law,
hawa wenye sheria
they asked Jesus, and who is my neighbor?
wakamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
Who is my neighbor?
Jirani yangu ni nani?
And Jesus went ahead to give the parable of the Good Samaritan.
Na Yesu akaendelea kupatiana kifungu hichi cha mwana.
And Jesus said, one man was traveling from Jerusalem to Jericho.
Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa anatembea kutoka Yerusalemu kwenda Jeriko,
And on his way, he was attacked by robbers.
na katika njia akapubaniwa na wakora,
They beat him and stripped him naked, leaving them half dead.
wakampiga na wakamuondolea mavazi yake, wakamwacha karibu kufa.
So I would imagine that he was lying beside the road.
Fikiria kama angelikuwa amelala kando ya barabara,
And this is the busy highway where people used to, which people used to use as they were leaving Jerusalem to Jericho.
na ilikuwa barabara ilikuwa na watu wengi walipokuwa wakitembea kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko.
Jesus noted a few of those people who passed.
Yesu akatambua wengine wa wale ambao walikuwa wamepita,
And he gave an example of a priest.
na akapatiana mfano wa kuhani,
That the priest happened to be passing by the same road.
kwamba kuhani ikapata kuwa anapitia barabara hiyo.
And when he saw the man
Na wakati alipomuona huyo mtu
lying beside the Lord,
akiwa amelala kando ya barabara, Biblia
the Bible says that he passed on the other side.
yasema kwamba alipitia kando kando ya barabara.
So the man is lying here.
Jamaa amelala hapa,
And when the priest was passing,
na wakati kuhani alipokuwa akipita, alipokuwa muona jamaa,
when he saw the man, he passed through the other side.
akaenda kando upande huu mwingine.
Maybe he never wanted to be associated himself with the dead.
Pengine hangelitaka kujishikanisha na wale ambao wamekufa,
Because the Bible tells us that this man was actually half dead.
kwa sababu Biblia inatuambia kwamba karibu kufa alikuwa.
And so,
Na
a Levite passed. A Levite passed by. A Levite passed by.
Levite akapitia.
And we know when he saw him,
Wakati alipomuona,
the Bible says that he equally passed on the other side.
Biblia yasema
Akapitia.
yeye pia akapitia kando upande ule mwingine.
And many a times that we do that.
Na mara nyingi ni zile tunapofanya hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Young people, hi.
Vijana,
Young people, hi. Yeah, many times, young people, you do that.
wakati mwingine vijana mnafanya hivyo.
You have a brother who has presented himself to get married,
Kuna ndugu ambao amejiwakilisha, nataka kuoa,
and he is asking for your hand of help.
na anaomba msaada wako.
Not asking you what you don't have.
Hakuulizi kile ambacho hauna,
Just a little of what you have.
chochote tu kidogo cha ulicho nacho.
But you see the brother,
Naona ndugu,
you pass by on the other side.
unamuondokea na unapita pande ile ingine,
You pass by on the other side.
unampita sehemu ile ingine,
Pretending that you didn't see the brother.
ukijifanya kwamba haujamuona ndugu.
So therefore, the Levite passed on the other side.
Na pia hawa wakapita pande ile ingine.
But thank God.
Lakini namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Thank God. There was one man going through the same route.
Huyu mtu alikuwa anapita njia hiyo hiyo tu.
I don't know whether he was previously called the Good Samaritan.
Sijui kama alikuwa hapo mbeleni akiitwa Msamaria mwema,
But the Bible tells us that he was a Samaritan.
lakini Biblia inatuambia kwamba alikuwa Msamaria.
When he saw the man,
Alipomuona mtu
he had compassion over him.
akamhurumia,
He had compassion on him.
akajawa na huruma juu yake.
My prayer this afternoon
Ombi langu adhuhuri ya leo
is that you be that Samaritan.
ni uwe huyo Msamaria.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
My prayer this afternoon
Ombi langu adhuhuri ya leo,
is that you don't become that priest
usiwe tu ule kuhani
who passed on the other side,
ambao alipitia kando ya barabara.
pretending God will always make sure that you see.
Mungu atahakikisha kwamba umeona.
But the choice of Pretending or not pretending is yours.
Lakini uamuzi wa kujifanya ama kutojifanya ni wako.
God will always make sure that you notice the people in need in your midst.
Atahakikisha kwamba umetambua watu walio na mahitaji katikati mwetu.
But the choice of ignoring or helping is yours.
Lakini nafasi ama jambo la kuamua kusaidia ama kutosaidia ni wewe.
And that's why Jesus says, I came hungry.
Na ndio sababu Yesu akasema, nilikuja nikiwa na njaa, ukaniona nikiwa na njaa, lakini ukanilisha.
You saw me hungry and you fed me. But you had an option of not feeding me.
Lakini ulikuwa na nafasi ya kutonilisha.
The choice was yours.
Jambo lilikuwa, kauli ilikuwa yako.
Praise the name of the Lord.
Amen.
This Samaritan passed by
Huyu Msamaria alipita
and he saw the man half dead.
akamwona mtu aliyekuwa karibu kufa.
And the Bible tells us
Na Biblia inatuambia
that he went close to observe the man.
kwamba akamkaribia
He had mercy on him.
na akamhurumia,
He had compassion over him.
akakuwa na huruma juu yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want to ask you this afternoon,
Ningalitaka kukuuliza adhuhuri ya leo,
with a little or the much that you have,
ulicho na kingi ama kidogo ulicho nacho,
my prayer is that you become that Samaritan.
ninaomba kwamba ukue huyo Msamaria.
Participate in this service.
Husika katika ibada ya leo,
Participate in this service.
husika katika ibada ya siku ya leo.
Giving is a blessing.
Kutoa ni baraka,
Sikutoa. Giving is a blessing.
kupatiana, kupeana ni baraka,
Sharing is a blessing.
kushiriki pamoja ni baraka, kushiriki ni baraka.
Sharing is a blessing. Since I started sharing my life and what I have with other brothers and sisters,
Nilipoanza kushiriki nilicho nacho na wadugu na wadada,
I tell you, my life has never been the same again.
na kuambia maisha yangu hayako vile ilivyokuwa.
And this confirms the word of God.
Na hii inapiga muhuri neno la Mungu.
The Bible says that blessed is the heart that gives
Biblia inatuambia kwamba kubarikiwa ni yeyote anaopatiana kuliko ule mkono ambao unapokea.
than the heart that receives. So if you extend a heart of giving,
Kwa hivyo ukinyosha mkono wa kupatiana,
if you extend a heart of helping others,
ukinyosha mkono wa kuwasaidia wengine,
if you extend the heart of compassion,
ukinyosha mkono wa huruma, wewe umebarikiwa.
blessed be you. Because blessed is the man who gives
Kwa sababu kubarikiwa ni mtu yeyote anayepatiana
than the person that receives.
kuliko anayepokea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In 2025,
Mwaka wa 25
we have this opportunity today
tuko na nafasi siku ya leo
to offer a heart of lifting somebody up.
tunyoshe mkono wa kuinua mwingine.
Praise the Lord.
Amen.
I want to believe somebody at one time lifted up your hand.
Nataka kuamini mtu mmoja wakati mmoja aliinuliwa.
And it's good and sweet to be lifted up.
Na ni vyema na ni jambo jema la kuinuliwa.
But the Bible tells us, blessed is the lifter
Lakini Biblia inatuambia kwamba kubarikiwa ni anayeinuana
than the person who is being lifted.
kuliko yule ambaye anainuliwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Lift somebody up.
Inua mtu juu, msaidie ndugu.
Help a brother. The Bible says that do good to everybody,
Biblia yasema ufanye mema, utende mema kwa mtu yeyote,
and more so to the brethren that are with you in the kingdom of God.
na pia kwa wadugu na wadada ulio nao katika ufalme wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And you've been given envelopes as you came in.
Na ulipatiwa bahasha ulipokuwa ukiingia.
Whatever you have,
Chochote ulicho nacho,
make sure that you participate in this blessing.
hakikisha kwamba umehusika katika baraka hii.
Whatever God has blessed you with,
Chochote Mungu amekubariki nacho.
I want to believe some of us have brought unga and many other things that we brought in the house of God today.
Nataka kuamini kwamba wengine wetu wameleta unga na chochote kile ambacho umeamua,
But ensure that you participate.
lakini hakikisha kwamba umehusika.
Show me by the raising of your hand if you're going to participate.
Inua kwa ishara ya mkono kwamba utahusika.
Encourage yourself and do something.
Jitie nguvu na ufanye jambo.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
God is not asking you for what you don't have.
Mungu hakuulizi ambacho hauna.
I like our altarising in this church.
Na pendezwa na vile tunainua madhabahu mahali hapa.
More so, I like our bishop very much.
Na sana nampenda askofu wetu sana.
Bishop tells us, participate with anything that you feel you can participate with.
Askofu anatuambia husika kwa chochote ambao unasikia uko na uwezo wa kuhusika nacho bila kiwango,
Without a limit, according to your heart.
jinsi moyo wako ukuelekeavyo.
And there's a blessing.
Na kuna baraka, kuna baraka, kuna baraka
There's a blessing. There's a blessing. Participating in what, even obeying our bishop.
kuhusika, hata kumtii askofu wetu,
Listening and obeying.
kusikia na kutii.
Woe unto you if you listen and you don't obey.
Ole wako kama wewe husikia lakini hautii.
The Bible tells us that obedience is better than sacrifice.
Biblia yatuambia kwamba kutii ni vyema kuliko dhabihu.
So Bishop is calling us
Askofu anatuita
to participate in this Compassion Sunday.
kuhusika katika Jumapili hii ya leo ya kuonyeshana huruma.
And as I invite Bishop to come over,
Na ninapomwalika askofu ili aje,
I want to encourage you to come here as I invite him to come.
ninapomwalika akuje, ninataka kukutia nguvu.
I want to encourage you with whatever you have, participate in the compassion.
Chochote ulicho nacho, husika katika hali ya huruma.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Be merciful to somebody.
Kuwa msaada kwa mwingine.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And God will extend a hand to you.
Na Mungu atanyosha mkono wake kwako.
Many a times we pray that God may lead us to our destiny connectors.
Wakati mwingine tunaomba kwamba Mungu atushikanishe na hatima yetu.
Praise the Lord.
Amen.
If you don't have an envelope, you can lift your hand. If you don't have an envelope, I'm talking about envelopes. If you don't have, just lift your hand.
Kama huna bahasha, inua tu mkono wako mahali ulipo,
And an usher will get through to where you are. If you don't have an envelope, we want to enter into the service of compassion.
na waasha watakuletea mahali ulipo. Tunataka kuingia katika ibada ya kuhurumia, ya huruma,
And through the guidance of our bishop,
na kupitia mwongozo wa askofu
we are going to do this blessing, this service, which is a great blessing to us.
tutaifanya ibada hii ambayo iko na baraka nyingi kwetu.
So may God bless you so much as you decide to participate.
Mungu awabariki sana. Unapoamua kuhusika,
So let's put our hands together as we invite our bishop to come over
tushikanike mikono yetu pamoja tunapomwalika askofu wetu akuje
and guide us to this service of giving.
na atuongoze katika ibada hii
Amen, amen.
Amen.
ya matoleo.
Let us appreciate Elder Mureithi.
Tumpongeze mzee wa kanisa Mureithi.
Amen.
Amen.
And we thank God for giving us an opportunity in this church
Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi kanisa hili
to express compassion
tudhihirishe huruma zetu kanisani hili.
in this church during the 2020. How long did it last? What do you call it?
Corona
Corona? 2020.
2020,
2020,
mwaka wa 20, kanisa hili
this church, during that time of Corona, we were able to reach out there
wakati huo wa corona tuliweza kwenda huko nje
and we spent 800,000
na tukatumia 800,000
through people's giving.
kupitia kupatia watu
Some from America we borrowed and we supported those who were in need.
wengine kutoka Amerika. Tuliwashikilia wale walikuwa katika haja.
Last year we had such an activity.
Mwaka uliopita tulikuwa na jambo kama hilo,
Gathogo leads us in this.
niliwaongoza kwa hiyo.
How did we
We raised 260,000
206,000.
the cash,
And you gave out and it got finished and we continued.
and
And the food.
the food was equivalent to 85,000.
So we raised almost 300, 400
Yeah.
to help those who are in need.
Kuwasaidia ambao wako na mahitaji.
When Elder was preaching,
Wakati mzee Mureithi alipokuwa akinena,
he said, even Jesus said, I was in prison
Na katuambia kwamba Yesu akasema nilikuwa katika gereza.
And I remembered when we are discussing, we asked Gathogo to make sure this year we visit prison.
Na wakati tulikuwa tukijadili hili jambo nikaulizwa nihakikishe kwamba tumeenda katika gereza na wale wako katika haita.
And those who are in need. So it is an opportunity for us to express our love for God and His people.
Na kwa hivyo ni nafasi njema yetu kudhihirisha upendo kwa Mungu na kwa watu wale wengine.
It's an expression
Ni dhihirisho
that we love God
kwamba tunampenda Mungu na tunawapenda watu wake
and we love His people. And we would like to support those who are in need, those who are not able.
na tunangeliweza kuwasaidia ambao wako katika mahitaji.
It's true, we've been able to pay school fees.
Tunaweza kulipa hata karo,
We've been able to give people food.
tunaweza kuwapatia watu chakula,
We've been able to meet hospital bills for people here.
bilu za hospitali za watu hapa, na tutafanya zaidi.
And we will do more. So relax.
Kwa hivyo tulia wewe na usinitazame hivyo.
And don't look at me. Si mimi nafanya.
It is not I who is doing.
Ni sisi zote.
Wote tunafanya, si wazee, ni sisi wote, wewe.
Not the elders. It's all of us. You included. So make sure there is something from you.
Kwa hivyo hakikisha kwamba kuna kitu kutoka kwako.
And we ask people to pick envelopes.
Kubalia watu wachukue na bahasha.
So I'll ask two elders to stand there,
Nitawauliza wazee wawili wasimame hapo,
two here,
wawili hapa na wawili kando ile.
and two there. They can even take a bag.
Wanaweza chukua hata kikapu.
We will put our envelopes there.
Tutaweka bahasha zetu pale.
If you came with a material, you bring it here,
Kama ulikuja na chakula unazileta hapa na utabarikiwa katika jina la Yesu.
and you'll be blessed. In Jesus' name. Amen.
Amen.
So let's pray.
Wacheni tuombe.
Father, in Jesus' name,
Baba, katika jina la Yesu,
you are speaking to us through your words
umetunenea kupitia neno lako
that we become compassion.
kwamba tuwe watu wa kuhurumiana,
We think about other people.
tufikirie juu ya watu wengine
As you, God, thought about us when we are desperately lost in sin,
vile ulitufikiria wakati tulikuwa tumepotea katika dhambi
and you gave your only begotten Son
na ukampatia mwanao wa kipekee
because you had compassion on us.
kwa sababu ulituhurumia.
As we think about other people,
Tunapofikiria juu ya watu wengine,
I want to pray in Jesus' name
nataka kuomba katika jina la Yesu
that you bless our minds,
kwamba utabariki mawazo yetu,
you will bless our
utabariki roho zetu,
you will bless our hands
utabariki mikono yetu.
as we bring what you have given us
Tunapoleta ambacho umetupatia, isaidie watu wengine.
to help other people. As a church, we stand here
Kama kanisa tumesimama hapa, wewe ututumie kuwafikia wale watu.
for you to use us to reach those people. So touch us, Lord, and put a burden in our heart
Tuguze Bwana na uweke mzigo katika mioyo yetu, kwamba katika jina la Yesu
that in Jesus' name, all the glory and honor will be unto your name.
utukufu wote na heshima zitakurudia.
Bless the giver here
Mbariki atakayetoa hapa na hata uongezee.
and even increase. Bless the labor of our hands.
Bariki kazi ya mikono yetu,
Bless us with good health.
tubariki na afya njema.
And as we come together,
Na tunapokuja pamoja
you always be in our midst to bless us
kila wakati, wewe katikati mwetu kutubariki
and to make use of us.
na ututumie katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray and believe.
Tumeomba tukiamini.
Amen.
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 We said wawili wasimame pale, wawili hapa. And then you prepare your envelope, you prepare what you came with. Yes.
Tayarisha bahasha yako na kile ulichokuja nacho.
You can come singing
Unaweza kuja ukiimba
a song of honor to God.
wimbo wa heshima kwake Mungu, because he has done it for you, katika jina la Yesu.
Kwa sababu amekutendea. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Ushers, you guide the people
Acha simuwaongoze watu
as we have the choir give us our song.
Tunapowakubalia wanakwaya watupatie wimbo wetu.
our song, mkikaa tu, sijui kama mtaanza mpatiane, alafu then we will say the grace after we have done this
Tutasema neema baada ya kumaliza hii.
in Jesus' name.
Wanakwaya wanaweza patiana kwanza,
Amen. And we have a pay bill.
na tuko na paybill hapa.
When you are doing it through pay bill, you write there, account ni Compassion.
Unapolipa toa kupitia paybill kwa account uandike Compassion, na Mungu atatubariki.
And may God bless us. I see the spirit of the people on the right.
Ninaona roho za watu zikiinuka,
Those who were on the right.
wale ambao walikuwa katika mkono wa kulia.
Kama wewe ulikuwa on the left, toka huko haraka. Be on the right.
Kama ulikuwa mkono wa kushoto, kuja upande wa kulia.
Amen. Thank you.
Asanteni, asanteni.
Thank you. God bless you.
Mungu awabariki.
This food will raise somebody.
Hii chakula itainua maisha ya mtu.
God bless you.
Mungu na awabariki.
Amen.
Amen.
We really appreciate
Tunawapongeza.
this church iko na watu on the right.
Kanisa hili liko na watu ambao wameinuka,
On the right.
wako upande wa kulia.
You know, we are quoting the Bible where we read.
Tunaangalia Biblia mahali tuliposoma,
On the right.
mkono wa kulia.
And may God bless you.
Na Mungu atubariki.
Wow. How are Thank you.
Asanteni,
Thank you.
asanteni.
We receive with thanksgiving and God bless you.
Tunapokea kwa shukrani. Mungu awabariki.
Those who are giving envelopes, you put it there.
Wale ambao wanaleta bahasha tuziweke pale.
Ende nasi, hatutaki kutoka hapa,
Those who are bringing materials, God bless you.
Mungu awabariki.
hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi, kama huendi nasi, hatutaki kutoka, hatuwezi.
Kama hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Tunaomba, tunaomba uwepo wako,
Jesus. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana,
ewe Bwana wa majeshi,
wa majeshi, tusikie.
kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke
Kama hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
mapambo yetu, vitu vyote vya thamani, mioyo yetu
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.